Nichukue nafasi tena hii kuwapongeza sana. Wito wangu ni kwamba kwa vile mmeanza safari ya kwenda kwenye ushujaa, na ushujaa huwa ni lazima usirudi nyuma, ni lazima muendelee kama alivyosema afisa biashara, muendelee kuunganisha nguvu zenu, utaalamu wenu na maono yenu. Lakini kubwa kabisa ni lazima muendelee kumuomba Mungu sana, ili mpate nguvu ya kumpinga yule shetani, kwa sababu hamwezi mkatoka sehemu nyingine kwenda sehemu ya pili pasipo kusimama kwa kumwambia Mungu haja yenu ni ipi. Kwa maana hiyo, wale washuhuda wawili, wa kwanza mama yangu ameweza kuajiri baada ya kuwa amefanya kazi yake vizuri, ameweza kuongeza ajira. Lakini Aden Haule ambaye tayari ameanzisha kiwanda anaendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais, na wanawake wengine ambao tayari mnafanya vizuri, endeleeni kufanya hivyo. Changamoto iliyojitokeza, changamoto mliohitaji ya kuhusu fedha. Swala la fedha linahitaji nidhamu, linahitaji utaratibu. Serikali ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameziagiza halmashauri zote kutenga 10%, 4% kwa ajili ya kina mama, 4% kwa ajili ya vijana, 2% ya mapato yao kwa ajili ya ndugu zetu walemavu. Kwa hiyo halmashauri ya jiji la Mbeya, na bahati nzuri jana nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa halmashauri, amesema anazitoa kabla ya mwezi wa 6 fedha ambazo amezikusanya, na ninavyozungumza mwaka huu ameshakusanya mpaka sasa hivi bilioni 9. Ina maana kuna milioni 900, ukizigawa milioni 900 gawa kwa asilimia ile 10, tunapata kama milioni 900 kwa sababu ya bilioni 9. Kwa hiyo hizi hela zinasubiri na wakunufaika ni nyinyi kina mama, jipigeni makofi. Kwa hiyo ni wito wangu kurudia, mjiunge muda huu kabla ya mwezi wa 6, na mimi nitawasaidia muweze kupewa hizo fedha.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya Jagro Enterprises, waandaaji wa gulio la Mwanamke Shujaa, ninayo heshima na furaha kubwa kusimama na kukukaribisha wewe na viongozi wote mliopo hapa kwa ajili ya tukio muhimu kabisa la uzinduzi wa gulio hili la Mwanamke Shujaa katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumefarijika sana kuwa na wewe mkuu wa wilaya na viongozi wengine siku ya leo. Pamoja na majukumu mengi ulionayo, tunasema asante sana.
Naam, ni Mwanamke Shujaa mwaka 2019. Hapa tunaye mwandaaji wa Mwanamke Shujaa, Sara. Sara, utatueleza nini haswa na ambacho leo unakifanya?
Kwa majina ni Sara Ndambo ama Mama Jagro, ni mwandaaji wa gulio la Mwanamke Shujaa 2019. Gulio letu limelenga maeneo matano makuu ya mwanamke. Kwanza kabisa tutakuwa tunapima afya na saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti. Lakini pia tutakuwa tunachangia damu kwa wanawake ambao watakuwa wamepata labda ajali, wanapata upungufu wa damu. Lakini pia tutakuwa na wanasheria wa mkoa wa Mbeya, tutakuwa na wanasaikolojia wa mkoa wa Mbeya, lakini pia tutakuwa na watu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo siku ya leo ya gulio la Mwanamke Shujaa ndio uzinduzi, lakini pia tutakuwa na siku ya leo mpaka siku 4 baada ya hapa.
Lengo hasa la kuandaa hii Mwanamke Shujaa limedhamiria nini? Limelenga nini hasa jambo hili?
Limelenga masuala matano ya mwanamke kama nilivyosema, kwamba mwanamke na afya yake, mwanamke na haki zake, mwanamke na afya ya akili yake, mwanamke na malezi ya mtoto, lakini pia mwanamke na finance yake, yani hela.
Matokeo ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na huu mwaka wa tatu, mrejesho wake ukoje?
Kwa kweli kuanzia mwaka wa kwanza nimeona matunda mazuri sana ya Mwanamke Shujaa, ambayo ni pamoja na wanawake wengi kuamka Kutafuta hela, lakini pia afya ya wanawake imekuwa inajiimarisha kwa sababu mwanamke ambaye amejitambua kwamba ana ugonjwa fulani ama ana maambukizi, ina maana anakuwa na haraka sana ya kujitibu, na hivyo afya ya jamii inakuwa imeimarishwa. Kama tunavyosema, mama shujaa ni mwanamke shujaa.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na uongozi wa Mwanamke Shujaa, lakini pia tuwapongeze wanawake wote ambao wameshiriki katika gulio hili. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, umeona bidhaa ambazo zinazalishwa na wanawake ni bidhaa nzuri, ni bidhaa ambazo zinahitajika kwenye soko. Lakini pia nitoe changamoto kwa wafanyabiashara wetu, hasa wanawake wajasiriamali, ya kwamba tuna bidhaa nzuri, lakini bidhaa zetu ili tuweze kuongeza wigo wa masoko ni lazima tuboreshe vifungashio vyetu. Vifungashio vingi ambavyo tunavyo tumeona ni vifungashio ambavyo bado ni loko, haviwezi ukapeleka kwenye supermarket, hauwezi ukapeleka kwenye masoko makubwa. Kwa hiyo nitoe changamoto kwa wafanyabiashara hasa wanawake ambao mko hapa, tuweze kuboresha vifungashio vyetu.
Tuko katika banda hili la Gracious Cake. Gracious Cake, utaeleza umeshiriki katika hii Mwanamke Shujaa. Hebu eleza sasa bidhaa ulizoleta na namna ambavyo ushiriki wako ukoje katika hii siku ya Mwanamke Shujaa.
Naweza kusema kwamba kwanza na furaha sana kushiriki maonyesho haya au mauzo haya, na nimejiandaa kwa namna mbalimbali. Kwa mfano leo nimefanya keki ya aina hizi, lakini kesho hazitakuwepo hizi tu, nitaongeza design nyingine tofauti. Kwa sababu gani siwezi kuleta zote kwa pamoja? Hivi ni vyakula. Kwa mfano yule pale Simba, si expect kwamba nimemleta, kwa hiyo mtu anamnunua sasa hivi anaondoka naye. Actually ni kwa ajili ya watu kuweza kuona nini kinaweza kufanyika. Kwa hiyo nimeona nichukue leo nimefanya hivi, kesho nitafanya kingine, kesho kutwa nitafanya kingine. Kwa hiyo siku zote nne tegemeeni vitu vya tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Luiza John, nimekuja hapa kwa ajili ya hii shughuli ya gulio la shujaa wanawake. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuuza t-shirt, vile vile tuna scarf, tuna kofia na vile vile kuwaeleza watu jinsi ya taasisi inavyofanya kazi.
Naitwa Fatuma Athmani Kapalata, lakini ni mkurugenzi wa kampuni ya Faika ambayo inajihusisha na utengenezaji wa wine za matunda mbalimbali, wine za matunda mbalimbali na juice ya maua ya Rosella ambayo yanasaidia sana katika kuongeza damu mwilini. Mimi kwa mara ya kwanza mwaka jana nilishiriki Mwanamke Shujaa. Katika kinyang'anyiro kile niliibuka mshindi wa kwanza na nikapata zawadi ya kwanza. Katika zawadi ile niliitendea haki, nikaweza kuongeza ajira, nimeweza kuipromote biashara yangu. Sasa hivi ipo katika vifungashio vilivyo bora ambavyo vinatoka Nairobi.
Kwa majina naitwa Priska Masaga, jina la kibiashara natambulika kama 4Ds Kids Paris, napatikana Mbeya Sido. Mimi ninajihusisha na uuzaji wa vitu vya watoto kwa maana ya nguo, viatu pamoja na michezo ya watoto na vitu vya wale mama ambao wametoka kujifungua kama pads za maziwa za wamama, na pia na zile brazia za wamama kwa ajili ya kunyonyeshea na vitu vingi ambavyo vinahusika moja kwa moja na watoto. Bidhaa zangu huwa natoa zaidi China pamoja na Thailand. Na mbali ya hivyo pia kuna vitu vingine huwa naleta nje ya vitu vya watoto, na kwa namna moja au nyingine huwa nawasaidia wamama mbalimbali ambao wana plani kwenda China lakini hawana connection na wajua pa kuanzia, huwa nawasaidia. Na kibinafsi nikizungumzia hii gulio la mwanamke shujaa limenisaidia sana. Kwanza limenipa kutambulika zaidi, nimetambulika kwa watu wengi zaidi kupitia hii gulio la mwanamke shujaa, na pia nimejifunza vingi sana kwa sababu hii sio tu gulio, gulio inakuwa ni kama ni sehemu, lakini pia huwa tunapata semina kama wajasiriamali, ni namna gani ya kuweza kujikwamua, ni namna gani ya kuweza kuongeza mitaji yetu, ni namna gani ya kuweza kusonga mbele zaidi.
Kwa majina naitwa Dafrosa Ngao, ni afisa masoko, natokea Soleo Tanzania. Tupo chini ya Wizara ya Afya na TFDA. Sisi tupo kwenye kampeni ya kitaifa kwa ajili ya virutubisho vya watoto kama hivi hapa mnavyoviona. Nchi nzima tunatembelea, nchi nzima na kutoa elimu hospitalini, maduka ya dawa kwa madokta na wazazi, kuhamasisha wazazi wawalishe watoto wao virutubishi.
Mtoto anapotumia virutubishi inasaidia kuzuia upungufu wa damu, vinamkinga dhidi ya magonjwa, vinaboresha ukuaji wa kimwili na kiakili, pia vinaongeza hamu ya kula. Kwa hiyo hivi ni kinga ya mwili, pia vinaponya. Wazazi wa majumbani tunawashauri watoto wao waweze kupatiwa virutubishi kwa siku ni paketi moja kama hii hapa. Ukishaandaa chakula chako cha mtoto wako, kama ni uji au ni mboga au chakula ambacho ni rojorojo, unachukua sacheti moja baada ya kupakua na kupooza joto la wastani. Unachukua paketi moja kama hii, unachanganya kwenye chakula kama picha hii hapa inavyoonekana hivi. Mama hapa ameandaa chakula chake, na mwanae yuko mahali hapa, amepooza, ameweka kwenye chakula tayari. Unapoweka kwenye chakula ndivyo mwanao atapata hizo faida. Hivi ni vitamini na madini. Kuna vitamini 10 na madini 5.
Hii ni timu ya damu salama mkoa wa Mbeya. Kauli mbiu changia damu okoa maisha. Kama tunavyofahamu, katika hospitali zetu tunapata wagonjwa wengi waliopata ajali, watoto chini ya miaka 5, wanaougua selimundu au sickle cell. Hawa wote wanahitaji damu ili waishi. Kwa hiyo huwezi kujua kati ya mimi na wewe lini utapata ajali. Unajiwekea akiba kwamba leo utachangia, utaikuta kule, utapata huduma na maisha yataendelea.
Hapa nimeleta madawa, dawa za asili kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali. Kuna dawa za meno, dawa za vidonda vya tumbo, za wili kwa ajili ya kutibu UTI, dawa za malaria na typhoid.